Na hii ni Vunja Ukimya TV kwa habari zetu mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Huu wimbo kati ya nyimbo ambazo niko nayo mimi kwenye profile yangu, hata kwenye simu, mara nyingi nimekuwa nikiusikiza huu wimbo. Mimi mwenyewe huwa unanibariki. Nafikiri hata wewe pia mtazamaji, huu wimbo unaweza kukubariki kwa namna moja ama nyingine. Lakini wewe ulikuwa unawaza nini baada ya kuimba huu wimbo? Ulikuwa unawaza kwamba wimbo huu utakuwa ni mkubwa kama unavyodhani au kama unavyoona?
Mimi sikuwaza ukubwa wa wimbo, ila mimi niliwaza ukubwa wa Mungu.
Ukubwa wa Mungu.
Kwa sababu nikasema nikiimba hii lazima tu Mungu atanisikia.
Na ulitegemea nini utakapotoa wimbo, nini kitokee?
Mimi kikubwa tu ni kwamba yani mimi niliimba kwa hisia, kwa sababu ni yani kujinasua kwangu sikuweza, kwa sababu nikaimba kwamba sasa kama Mungu anisikia aweze kuninasua. Ndo kitu ambacho niliweza kuimba wimbo.
Nimefungwa kitambaa usoni, halafu nahitaji kupambana, nipe macho ya rohoni.
Huu unaitwa Nitetee.
Nitetee. Kwa nini Nitetee?
Kuna mambo ambayo yaliweza kunisumbua kwenye maisha yangu. Baada ya kuona kila mmoja ananinyoshea kidole, sasa sikuona msaada wa mtu yeyote kwa sababu tayari wanadamu wamenikataa.
Mambo ya mengi wananisema ambayo mimi sijayafanya.
Unataka kuniambia kwa mfano umenyoshewa vidole ukiwa mwimbaji au wakati uko kwenye majukumu mengine?
Hapana, nikiwa niko tayari kwenye uimbaji, lakini kuna mambo mengi mengi ambayo yameweza kufanya maisha yangu kidogo yanyoshewe vidole. Ndio maana nikasema sina msaada zaidi. Kama hao wanadamu wananinyoshea vidole, sasa mtu wa kunitetea ni Mungu. Ndio maana nikaimba Ni Mungu.
ni Mungu.
Ndio maana nikaimba huu wimbo.
Umebaki mwenyewe. Waduwaze Bwana, tenda ya ajabu juu yangu, wajiulize
imekuwaje juu yangu.
Wewe ni Mungu.